Ambayo itasababisha moto huo uweze kuzima kwa haraka. Huwezi kuzima kwa kutumia mchanga. Vile vile wanaonyesha ni namna gani ambavyo moto wa gesi hauwezi kuzima kwa kutumia maji. Kwa hiyo hii ni elimu inaonyesha raia namna gani ambavyo hata kama ukiwa na maji kiasi gani moto wa gesi hauwezi kuzimwa kwa kutumia maji. Vile vile wanatuonyesha namna gani ambavyo ukiwa na kitambaa kikavu au shuka kavu hauwezi kuzima moto huo ukiwa una kitambaa kikavu. Vile vile wanaendelea kutuonyesha namna gani ambavyo wamepambana na kupambana ili waweze kuzima moto huo kwa kutumia vifaa ambavyo wanavyo nyumbani. Hivi sasa ni mtaalamu kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji anakwenda kuonyesha ni namna gani sahihi na salama ya kuweza kuzima moto huo kwa kutumia taulo likiwa limelowana maji. Kwa hiyo moto wa gesi unazimwa salama ukiwa na taulo kavu au taulo ambalo limekuwa na maji kiasi. Na hisi moto huo ukiwa una taulo ambalo limelowana maji. Lakini unapokwenda kuzima moto huo ukiwa na taulo limelowana maji, moto wa gesi utazimika, lakini gesi haitumii taulo lenye maji. Hakikisha unafunga mtungi. Kuonyeshwa namna gani sahihi na salama ya kuzima moto wa gesi ukiwa una ndoo ya plastiki nyumbani. Hapo tumekwenda kuonyeshwa ni namna hapo sasa tunakwenda kuonyesha ni ujasiri gani askari jeshi la zimamoto na uokoaji anaweza kwenda kuzima moto wa gesi bila kuwa na kifaa chochote, ambapo atakwenda kutumia dole gumba lake kwa ajili ya kwenda kuzima moto wa gesi bila kutumia kifaa chochote kile. Asante.